Jamani.
Mpaka unakuja kunisaidia mimi.
Huyu mnamwendekeza sana huyu. Pumbavu kabisa huyu.
Unatutisha.
Pia la siku hizo.
Maugomvi ugomvi mara kwa mara. Lakini sasa kutokana na hivyo na mambo yaliyopo na yeye mwenyewe kiasi kwa ananipigia simu nirudi nirudi. Nimeona sio jambo baya kurudi.
Kwa hiyo mimi nitabaki mwenyewe na wewe utaondoka, na mume wangu atakaa sawa, lakini nimekuzoea.
Mimi nitaondoka kabisa. Usijali, tutakuwa tunawasiliana. Nitakuwa nakuja kukusalimia au unakuja huko niliko. Sawa. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Ila pia nashukuru kupitia wewe nimejifunza vitu vingi sana. Sababu mimi katika ndoa yangu kuna vitu nilikuwa sivifanyi, ila kwako nimeviona unavifanya. Kwa kupitia wewe na mimi ndoa yangu itaenda kukaa sawa sasa hivi ninavyorudi.
Asante, nashukuru kwa hilo, ingawa najua nitakukumbuka sana.
Nitakukumbuka pia rafiki yangu. Ila tutawasiliana na wewe, usijali, si nipo nitakuwa nakuja.
Sitamani kusikia hayo maneno, lakini sina jinsi.
Usilie. Sio unalia nini tena? Acha bwana mambo yako, usilie.
Umenisaidia sana katika ndoa yangu, umebadilisha mambo mengi, sitakaa nikusahau. Sasa ndugu yangu, tunaishije na huyu mtu humu ndani? Mama mbona hajishughulishi chochote? Yaani kukikucha yupo tu yupo tu, hajui kufagia, hajui kufuta vumbi, hajui kudeki.
Yaani hapo ndo shida iliyopo. Yaani nawazaga kweli, ni mtu aina gani? Mwanamke wa aina gani? Hujui chochote, hufanyi lolote, ni kuamka kwenda kuswampa. Yaani mda kujiokotea, hata umeokota dudu si ududu, si dunga nyembe gani huko. Shida hiyo ishafika.
Endeleeni kuongea, maana sijaja kuharibu ndoa yenu, ila tu nimekuja kuongeza kachumbari. Halo. Shikamoo dada. Hapa. Da, yani hata sielewi dada. Yaani maana hapa nilipokuja kuna vivuruga kama wote humu ndani. Wewe acha tu dada, yani wananiletea shida. Wake wenzangu ndio wanavuruga hatari.
Hivi wewe humu ndani uliambiwa uje ukae tu.
Subiri kidogo.
Unajiona wewe malkia humu ndani eh?
Tunaongea na wewe? Labda utusikie tunachokiongea. Unajikuta nani labda? Hufanyi chochote, sio kufagia, sio kuosha vyombo, sio kufuta vumbi, sio kufanya chochote. Unachojua wewe tu ni kukaa huko chumbani kwako na bwanako.
Kila mtu ana zamu yake humu ndani.
Unasemaje wewe?
Kila mtu ana zamu yake ya kufanya usafi.
Zamu ya kufanya nini?
Usitubishie bishie hapa.
Umesikia wewe? Afusu unatuletea ujeuri.
Unasikia?
Umesikia kaka kutulia, umesikia unataka kupigana sisi? Uzi kweli. Chini. Wewe unajikuta sana ndani. Watu watupumue.
Na usije hapa tena usirudi.
Uzi wewe.
Acha kutafakari, huyu baba tutamfanyaje akirudi hapa?
Nawaza kwa sauti usinione hivi.
Ha, tumemkimbizia malaika wake ndani huko.
Sijui itakuwaje, patachimbika ujue.
Kama namuona vile ndo anarudi mwenyewe na matashtiti yake.
Tupa.
Wangu. Baby. Baby. Baby, I'm ready for you. Kangu yuko wapi? Kangu yuko wapi?
Pigie simu.
Hapatikani. Yuko wapi?
Jamani, si umtafute. Una shida gani wewe?
Halo mama. Shikamoo. Salama tu. Tamani mama. Mke wangu yupo huko? Eh. Sawa. Yaani sijaelewa. Sijaelewa hata sababu gani ilo kusababisha nyinyi mumpige. Unaweza kuniambia sababu? Kwa nini mumempiga? Na kuuliza wewe, kwa nini ulimpiga mke wako? Hivi hamjui ile ndo furaha yangu? Hamjui ile pale ndo upendo wangu? Hamjui ile ndo roho yangu mimi? Leo hii upiganaji wenu mnakuja kumpiga mke wangu. Mnasababisha mpaka anaondoka. Kwa kero zenu nyinyi. Namtaka mke wangu, namtaka mke wangu. Namtaka mke wangu.
Hivi Bwana Omari, naomba nikuulize kitu. Kwa nini ulioa mke wa tatu?
Sababu ya kero zako wewe ndio maana nikawa mke wa tatu.
Na kwa nini ukanioa mimi?
Sababu ya kero zake huyu ndio maana nikakuoa wewe.
Mimi sikuwa kero kwake. Yeye alianza kutoka nje ya ndoa. Niliumia sana.
Kwa hiyo Bwana Omari, umeona kwa maumivu uko umempatia ulivyoenda kuchepuka kutafuta si wanawake wa nje. Maumivu hayo yamesababisha kero ndani ya nyumba. Hivyo unajua kwamba mwanamke yoyote yule unapomuolea mke anakuwa anapata maumivu makali sana moyoni. Yaani maumivu yasiyoelezeka. Kwa hiyo wewe ulivyooa huyu aliumia sana, nataka nikwambie hicho kitu. Yaani aliumia sana. Mtu anapita babani huko anajiamini, mimi nina mume wangu na mume wangu, anashangaa unatoka na mtu mwingine na wewe amesikia hivi. Wewe unahisi anajisikiaje? Kwanza unamdhalilisha.
Cha pili unampa maumivu ambayo hayaelezeki. Sasa nikwambie Bwana Omari, sisi wanawake tuko hivi. Yaani ukiamua kutupa furaha, tunakuwa na furaha kabisa, yani kabisa. Ila hiyo furaha wewe ukishindwa kutupatia, sisi tunaitafuta wenyewe. Tunaweza tukasahau makosa yako yote uliyofanya kwa bahati mbaya na kukumbuka yale uliyofanya kwa makusudi. Ni sisi hapa wanawake. Tukakupenda, tukakujali, tukafanya kila kitu ambacho unataka sisi tufanye. Kabisa, tena kwa moyo mkubwa mkunjufu, bila hata kunung'unika moyoni, kwa sababu tuna mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Ila mapenzi yao yanakuja kugeuka shubiri endapo unapoanza kuchiti. Kwa sababu utakapoanza kuchiti wewe, lazima na mimi nichepuke. Yaani lazima, hata utafanyaje ili nijitulize, nijipoze, nitatafuta tu njia ya kujipoza, hakuna njia nyingine. Nitachepuka. Sisi wanawake tuko hivyo. Tunaweza tukaa na wewe katika shida na raha, tunapita milima na mabonde, wapi wapi, tuko na wewe tu kwa sababu ya upendo uliokuwa ndani. Lakini ukizingua tu kidogo, tunakuacha na shida zako hata zikuue. Ni wanawake hao, si unaelewa wanawake walivyo? Wanawake sisi tunaweza tukageuza hii nyumba hii inakuwa ni jehanamu. Si unaelewa maana jehanamu? Yaani hapa patoshi, ni jehanamu. Au jehanamu tukaichukua kuliko tukaileta hapa. Ni sisi wanawake. Kukubambikiza sisi mtoto, yani tukasema mtoto sio wako, ni mtoto sio wa nani, hicho ni kitu cha kawaida kutokana na wewe, maisha tunayoishi na wewe hapa ndani. Na hali hiyo pia inaweza ikabadilika kutokana na wewe ukitulia. Kama ni issue ya mtoto, mtoto anabaki kuwa wako. Yaani chochote utakachokifanya ambacho kinaniumiza mimi, usitegemee kwamba kitaisha hivi hivi. Lazima kitarudi kwako kwa njia moja kukuumiza pia. Lazima, yani hata ufanyeje, hata uniombe msamaha mara 100 nitakusamehe, lakini mwisho wa siku nitatafuta kitu cha kunifanya nifurahi. Sisi wanawake. Kwa hiyo tumia akili kuishi na hivi vichwa. Hata maandiko ya Mungu yamesema muishi na sisi kwa akili. Yaani kwa akili, hakusema si ufanye, yani ni kwa tumia akili kuishi na mwanamke.
Naomba unisamehe.
Nakusamehe mume wangu.
Naomba tuishi kwa furaha kama zamani. Mke wangu, naomba tuishi kwa furaha. Nimekuelewa sana ulichokiongea, lakini umeniingia mpaka moyoni. Nawapenda sana wake zangu. Mke wangu, umenisamehe
Nakusamehe maisha.
kweli?
Mume wangu sasa umeona kiwanja chenyewe ndo kama hiki. Kinaanzia pale, unaona pale?
Pale kuna yule mkorosho.
Kinakuja hivi mpaka pale kwenye ule mnazi. Mwisho hapo. Kwa upande huu tunaishia hapo hapo kwenye kile kisamvu kidogo pale.
Kile pale, kile.
Mpaka hapa basi. Ila nilikuwa nawaza kwamba tukipata hela tuongeze upande huu hapa, si unaona kuna nafasi kubwa. Tunaongea na mwenye kiwanja tuongeze hivi.
Yani
Si unaona hivi?
ndio nataka nikushauri hivyo hivyo. Kama tutapata hela tuongezee, tuchukue mpaka kule.
Kule kwenye mwembe.
Kule, ili hata kama hapa tutakuwa mtu analima, hapa tutajenga nyumba ya mlinzi wa kulinda shamba letu.
Wazo zuri. Sio mbaya.
Nakupenda sana mke wangu, una plan.
Kupenda pia baby.
Kwa hiyo
Twenzetu nyumbani au unasema unaenda?
Hapa kidogo nitatoka. Kuna sehemu twende mpaka nyumbani, alafu nitaondoka.
Kwa hiyo tunaachana wapi sasa? Ah.
Kwangu una akili sana. Kwani unakuja kununua nini?
Sija kununua kitu. Ila hili ni duka letu mume wangu.
Duka letu.
Ndiyo.
Duka letu vipi sijakuelewa?
Hili ni duka letu na huyu ni kijana wetu. Hujambo?
Yaani unamaanisha ni duka letu?
Ndiyo, la kwetu.
Yaani mke wangu una akili. Yaani unajua una akili. Hasa ile duka ulilipataje pataje?
Ah, yaani ni hivi mume wangu. Bi mkubwa yule alikuwa na hela kidogo ndani amezitunza. Nikachukua na za kwangu tukachanganya, tukafungua hili duka.
Mke wangu yule alikuwa na hela.
Huyo huyo.
Yaani mke wangu una akili, una akili hata kuliko mimi.
Asante.
Sasa tuingie basi ndani basi niangalie.
Ah ah. Tusiingie ndani, tumwache kijana afanye kazi, tutakuja kufanya mahesabu jioni.
Kwa jioni nitakuja tena. Basi.
Alafu bila kusahau duka hili lile unaloliona hili ndo limezaa kiwanja kile kule.
Ha. Kile kiwanja.
Ndiyo.
Mke wangu una akili sana. Lakini nimefurahi sana mke wangu. Kwa hiyo hizo tutatumia. Basi twende nyumbani.
Twende. Nitakuja jioni eh? Haya. Twende mume wangu, twende baba, tutakuja baadaye, jua lishaanza kuwa kali.
Yaani nakushukuru kweli ndugu yangu. Uwepo wako umenisaidia mambo mengi sana. Maana kwanza kitendo cha kubadilika kwa huyu mwanaume. Nilijua ndio basi tena.
Kwa sio kazi ndogo. Ah, mwanaume mbishi kama kitu gani?
Yaani wewe leo uvumilivu umenishinda. Ningekaa tu ninavumilia.
Ungevumilia tu unafanyaje?
Unaongezewa
Wake zangu.
karibu.
Asante mke wangu.
Kila kitu.
Karibu mume wetu.
Naona mnaendelea na kazi. Poleni sana.
Asante kwa wewe.
Wenzangu
Salama.
wazima.
Wazima.
Nafurahi bwana. Kipi kinaendelea?
Usafi tu kama unavyoona.
Poleni sana na kazi. Na labda ningependa niseme kwamba nakushukuru mke wangu kwa yote ulionifanyia. Umenibadilisha, umeniweka katika mstari ambao unatakiwa mwanaume akae mstari gani. Mimi nilikuwa naenda naenda tu, kwa sababu kipindi cha kati hapa ni kikweli nilibadilika sana. Kwa hilo nakushukuru sana. Nakushukuru sana na nakupenda sana mke wangu. Pia nashukuru umembadilisha Zainab. Alikuwa anakaa tu nyumbani. Leo hii sasa hivi naye ana biashara zake. Hilo pia nakushukuru. Pia namshukuru Zainab kwa uvumilivu wako mke wangu. Nimekufanyia vitu vibaya vingi sana. Umekuwa mvumilivu kwa kila jambo. Mpaka leo nipo na wewe, yaani siamini kama ulivumilia vile vyote ambavyo nilikuwa nakufanyia. Pia naomba samahani kwa vyote nilivyokuwa nakufanyia. Na pia namshukuru mke wangu hapa, amekufanyia biashara. Sasa hivi una biashara zako. Yaani nasema nawapenda sana wake zangu mimi. Mwah, mwah.
Mimi pia nashukuru. Asante pia kwa kunipenda, kwa kunipokea katika maisha yako. Nashukuru sana kwa hilo. Zainab mke mwenzangu, mimi hata sijui nikushukuruje. Yaani kupitia wewe kuna vitu vingi sana nimejifunza katika swala zima la ndoa au la jinsi ya kuishi na mume.
Unaweza ukachukulia kirahisi tu, ila nilikuwa darasani kabisa, nikwambie hicho kitu. Yaani nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa hilo sana. Yaani hata sijui nikuelezeje, ila umenibadilisha sana kiukweli. Kwa hiyo nashukuru sana, umenifundisha kupika. Yaani ndio maana nikasema nilikuwa darasani. Nilikuwa sijui mume anatakiwa afanyiwe nini, umtreat vipi, atakiwa kula wakati gani, kumfulia. Mimi nilikuwa sina hizo habari, kwanza nilikuwa nahisi ananibana. Kwa hiyo kupitia wewe nimegundua kumbe ndoa ni nzuri, ni tamu. Asante.
Mimi nakushukuru sana mke mwenzangu, bi mdogo, Bi Zaituni, kwa uwepo wako mahali hapa. Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo ni muhimu katika maisha. Sikujua kama kuna siku na mimi nitakuwa na biashara zangu mwenyewe. Umenipa ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa nina hofu ya kujaribu. Nilikuwa siwezi kuthubutu, lakini nakushukuru umenipa ujasiri sana. Najiamini sasa. Pia nashukuru umemrekebisha mume wangu, kitu ambacho sikukitegemea. Yaani nilijua kwamba ndio amekengeuka moja kwa moja. Sikujua kama ipo siku atajirekebisha na kurudi kama alivyokuwa awali. Nakushukuru sana bi mdogo. Uwepo wako kwangu ni mafunzo. Nakushukuru sana. Tumeishi vizuri, tumeishi kirafiki, tumeishi kindugu. Yaani umeniongezea uvumilivu. Nakushukuru sana.
Jamani, mimi nina habari mbaya kwako Zainabu na Bwana Omari. Kwako Bwana Omari, najua utaumia kwa sababu unanipenda na unaweza ukawa hujui chochote, ila Zainabu nilimwambia mimi hapa nipo kikazi, nilitumwa tu nije nivuruge hii familia, nije nivuruge hii ndoa, lakini kwa bahati mbaya mtu ambaye nimekuja ni ambaye nimetumwa nije nimharibie, nimekuta ni mtu ambaye hastahili kufanya hivyo vitu, maana ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Zainabu ni mtu mzuri sana kwangu. Kwa hiyo nakuomba uniandikie talaka yangu, nirudi kule nilikokuwa, tafadhali sana.
Haiwezekani na siwezi. Nikuandikie talaka?
Ndiyo,
Siwezi. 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 Siwezi kukupa talaka. Siwezi. Siwezi kuandika
mume wangu, nakuomba niandikie tu talaka.
talaka.
Sasa tutafanyaje?
Nakupenda sana mke wangu. Leo niandike talaka mimi.
Hamna namna, nisamee tu. Sasa tutafanyaje? Najua unanipenda, nakupenda pia, ila inanipasa kufanya hivyo.